Niko na picha ya Mwende hapa. Mwende amefanya ile mnasemanga amefanya ile kitu. Sasa Mwende ameona bwanake amechukuliwa na mtu na amekimbia kwa mganga. Nitakuonyesha hapa, nitakuonyesha hapa. Akakimbia kwa mganga, akaenda akapewa kapanya. Sasa akapewa kapanya, akaenda akakaeka kwa hali alikuwa aweke kwa mlango. Bwanake alipopitia pahali kapanya kamewekwa, yule side chick ameweka, basi akamea miguu ya ng'ombe, akamea miguu ya ng'ombe. Mi sifurahi, lakini kabla tutazame hii film, kwa nini mtu afanyie yule mwingine maovu? Vile mnaona dunia iko ni unabii unatimia, unabii ambao uko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30, nimeconfirm. Sasa mama amewekwa miguu ya ng'ombe kwa sababu ya kuchukua bwana ya wenyewe. Hauwezi ukashika mwanaume ati asifanye umalaya. Malaya ni malaya tu. Hata ukimtoa kwa huyo mwanamke bado ataenda kwa mwingine. Kile kina uwezo wa kumtoa huko ni ibada, umfanyie ibada ya kung'oa hayo madhabahu ya umalaya ako nayo. Lakini kumkimbiza kwa waganga na wachawi, hiyo haiwezi ikaleta shangwe. Haina impact hata moja, haina impact hata moja. Sasa mwanamke huyu nataka kukuonyesha ako na miguu ya ng'ombe kwa sababu amewekwa na kiuchawi na kiganga. Hii mamii haiwezi ikakusaidia. Wale wamama ambao mnafanyia wanaume wenyu maovu ndio mujilipishie. Hii mambo inakujaga baadaye, inarudia mtu, inakurudia na inakumaliza na kuongelesha kama nabii na mitume wa Mungu. Ndiposa kama kuna tofauti kwa nyumba yako, usikimbie kwa waganga, kimbia kwa Yesu Kristo. Tafuta kuhani ambaye atakufanyia ibada, akufanyia ibada. Kama ni madhabahu abomoe, kama ni mapepo aikemee, kama ni counseling akufanye counseling. Lakini mambo na kufanya hizi vituko sio vizuri, sio vizuri. Hebu tuone Mwende, wacha tumuone, tumuone.
Bro, nikuite nani?
Motuko.
Motuko. Freshi. Sasa nikuite nani?
Pauline.
Pauline. Sasa nikuite nani?
Brenda Munyiva.
Brenda Munyiva. Bro, nikuite nani?
Mutinda.
Mutinda. Bila shaka mtazamaji, tunazama. Mwende, ulikuwa umeniita ukasema una story ya kupiga nami. Ni story gani ulikuwa unataka Wakenya wapate kujua?
Mimi nimekuwa nikisikia kwamba huyu mzee wangu anakuanga na jirani huku na majirani wenzangu. Wamekuwa wakiniambia chunga sana huyu bwana wako. Huyu bwana wangu ni watchman. Anakuanga akitoka kila siku akiniambia anaenda kazi. Kumbe harakati ya kwenda kazi anaendanga kwa huyu jirani yangu. Sasa nikafikiria nikaona hii kitu hapana. Lazima nichue ukweli. Kwa maana nimependa huyu mzee wangu sana, nikaona lazima niende mahali ndio nijue hii kitu ni ukweli ama ni uongo.
Sasa wewe ukachukua maamuzi ya kwenda wapi?
Mimi nilienda kwa mganga mwingine hapo. Kuna mganga mwenye nasikianga ako mashuhuri hapo. Nikaamua lazima niende nijue ukweli ni gani. Wakati nilienda kwa huyo mganga, kuna kapanya alinipea Kenya kamekufa, akaniambia kama ni siri yangu. Niende niiweke niifunike kwa sufuria, niende niiweke hapo mahali tunapikianga na huyu mzee wangu. Ndiye akifuka hivi nitajua matokeo ni gani. Kwa hiyo siku venye aliniambia hivyo, nilifanya hivyo. Venye huyu mzee aliniambia anaenda kazi, kumbe ameenda kwa huyo jirani yangu. Sasa venye ndio nilifanya hivyo, ndio mnaona miguu yake inakaa hivyo kama ya ng'ombe.
Aki sitarudia tena, nisamehe tu, ni forgive tu. Sasa ona venye uchungu yenye napitia aki saa hizi. Nisamehe tu. Bwanako ndiye alikataa kuniacha aki. Hata kama umenihurumia mengi, mi huyu bwanake ndio mbaya. Aki sio kupenda kwangu, mzee wake ndio mbaya,
Tabia umekuwa na mbaya na uwe.
Kitabu cha Kumbukumbu wa Torati 28, maandiko imesema ya kwamba 30, utaposa mke na mume mwingine atalala naye, Utajenga nyumba usikae. Utajenga nyumba lakini hautakaa. Utapanda mizabibu usitumie matunda. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Nataka kumaanisha namna hivi. Hii maandiko imeenda kutimia na ishatimia kwa watu na inaendelea kutimia. Wakati ambapo unakuta ya kwamba mke ni mmoja ashaolewa na ashatumiwa, amesha mpaka lipiwa mali, lakini yeye hatosheki na ule bwana aliye naye katika boma yake. Kama uko namna hivyo, kimbia kwa Mungu, kwa sababu hii ni laana ya Mungu inakufuata na itakuja kukulamba. Hii ni laana ya Mungu inakufuata na itakuja kukulamba one day one time. Kile naona na macho yangu na kile nasikia na macho yangu, dunia hii inakuja kucollapse. Kwa sababu unakuta wanaume wana side chick, sijui zinaitwa side chick. Na ile side chick anasema ako nayo ni mama mzee kuliko mwenye ameacha kwa nyumba. Mama amehang huku, ameangusha huku, ameangusha huku, ndiye anamuita side chick. Na mama huyo ameoleka na mtu. Sasa hii kama si unabii basi ni umalaya. Na mtuambie hii mbegu ilitoka wapi? Kwa sababu hii mbegu imetoka kwa shetani. Maandiko imetuambia ng'ombe wako watachinjwa hadharani kama unamuona tu. Kama unamuona. Siku hizi unakuta mama ndiye huyo anaoga vizuri jioni na anaenda kwa umalaya, anaacha bwana hapo akipikia watoto. Na huwezi muuliza swali kwa sababu ana right zake. Ana right zake. Mwanamke anaenda uchi. Unamkuta akishikashikwa na wanaume huko, lakini huwezi ukaongea kwa sababu ana right zake. Ng'ombe wako atachinjwa ukiona na macho. Ukiona na macho. Vile vile wanaume, nilisikia mwingine mwanamke anasema bora kushia. Bora kushia. Ama wengine wanasema kwamba bwana ni wako akifika kwa nyumba. What is that? Ni nini hiyo tuna entertain? Kwa nini tuna entertain premature death katika maisha yetu? Ni vyema watu waachane na mambo zingine wakimbie kwa Mungu. Hasira ya Mungu itakapoinuka itaachilia upanga na mapigo. Watu watapigwa, watu watakufa. Na ndio unaona maajali ni mingi huku na watu kujiua ovyo ovyo kwa sababu wamepita mipaka, wameingia laini za laana ya Mungu. Ukiingia katika laini ya laana ya Mungu hauwezi ukakaa, unakufanga mapema, unakufa mapema, unaondokea watu. So ni vizuri sana kukosa kusikiza mwili, kwa sababu ukisikiza mwili nao mwili utakuweka kwa mitego mingi sana. Ni vizuri kutosikiza dunia vile inasema, kwa sababu nao dunia itakuweka kwa mahangaiko, kwa mateso, kwa mateso. Sasa angalia Mwende ameendea mganga, ameendea bwanake kwa mganga, akafanya yule mwanamke ako na urafiki naye akuwe na miguu ya ng'ombe. What is that? Na huyu mwanaume tayari yana hata hapendi Mwende. Wanaume nao ni wajinga, anatoroka kitu kizuri anakimbilia kingine hapa, kamekonda hapa, sijui kana ni kama kana ukimwi, kajinga. So nataka kumaanisha hivi our friend, kimbilieni Yesu, wachaneni na dhambi zingine, wachaneni na mambo zingine haiwezi ikakusaidia. Tafuta Mungu, tafuta Mungu akupe mume aliye wako, atakupatia, ni wengi sana. Atakupatia mwanamke aliye wako. Wanaume, tulieni, tuache kutangatanga, kila mtu aweke kufuli kwake. Na tunajua kwamba tukishafanya mna hivyo, Mungu wetu atatuokoa na mapigo. So Mungu ambariki na amtende mema.